Waziri wa Ujenzi na mbunge wa jimbo la Karagwe Innocent Bashungwa ametoa wito kwa Watanzania wenye sifa za kujiandikisha katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kujitokeza katika vituo ili kupata kitambulisho cha mpiga kura kitakachowawezesha kupata haki ya kuchagua viongozi katika uchaguzi. Bashungwa ametoa wito huo Agosti 9 mwaka 2024 mara baada ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura katika kituo cha shule ya msingi ya Ahakishaka kata ya Nyabinyonza wilayani Karagwe mkoani Kagera.
Kujiandikisha kupiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kwa kuwapongeza wasimamizi wa kituo hiki cha Kishaka, kituo cha kujiandikisha kwenye daftari ya wapiga kura. Mnafanya kazi nzuri. Nimekuja sijatumia hata dakika 5, tayari nilikuwa nimeshapata kadi yangu ya mpiga kura. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnafanya hapa kwenye kituo.
Tunashukuru sana.
Niwapongeze wananchi ambao tayari wameshajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura na kupata kadi ya mpiga kura. Lakini vile vile niipongeze Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tunaona improvement kubwa. Nimeshiriki chaguzi nyingi. Tukiangalia mfumo huu 2015, 2020, kumekuwa kuna weledi zaidi. Mwananchi anapokuja kwenye kituo haichukui dakika 5 anakuwa ameshapata kadi yake ya mpiga kura. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuipongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Lakini kazi hii nzuri, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni champion namba 1 wa demokrasia, na serikali anayoongoza ya awamu ya 6 ili kuimarisha na kukuza demokrasia nchini imeendelea kuiwezesha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili iweze kufanya kazi zake kwa kujitegemea na kwa weledi. Kwa hiyo na yeye Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunampongeza kwa kuwa champion namba 1 ya kuimarika kwa demokrasia nchini. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wenzangu, tutumie muda huu ambao tumepewa, tuhakikishe kila Mtanzania anapata kadi hii, kwa sababu demokrasia hatuwezi kutumia haki yetu kwa mdomo tu. Inabidi kutumia taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tuwe na kadi au kitambulisho ambacho siku ya kupiga kura ndicho kitatuwezesha kwenda kituoni na kupiga kura. Kwa hiyo tusiwe wananchi ambao tunatamani demokrasia inakuwa ni kutamani kwenye mdomo tu. Tupende demokrasia kwa vitendo, kwa maana ya kuwa na kitambulisho cha mpiga kura na siku ya uchaguzi twende tukapige kura. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wananchi wa Karagwe, wananchi wa mkoa wa Kagera na Watanzania wote kutumia hizi siku ambazo tumepewa kuhakikisha tunajiandikisha. Ukitaka kupata viongozi wazuri, hatua ya kwanza ya kufanya ni kwenda kujiandikisha kwenye daftari ili tuweze kutumia haki yetu ya kidemokrasia muda utakapofika wa uchaguzi.
Naitwa Fidelis Makata, ni BVR operator kwa ajili ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na kauli mbiu yetu inaposema kwamba kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi popote walipo, wale ambao wamepoteza vitambulisho vyao vya kupiga kura au wale ambao kadi zao za kupiga kura ziliharibika au wanaohitaji kuhamisha taarifa zao, aidha walijiandikisha kwenye kata nyingine au jimbo jingine, wanahitaji kuhamia sehemu nyingine, basi tunawakaribisha ili waje waweze kuboresha taarifa zao. Vile vile wale ambao wamefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea, ambao hawakuwahi kujiandikisha kabisa, na wale ambao kuja kufikia tarehe ya kupiga kura ya uchaguzi kwa mwaka 2025 watakuwa wamefikisha miaka 18, basi na wao tunawakaribisha waje wapate haki yao ya msingi ya kikatiba ya kujiandikisha Kuwa mpiga kura. Kwa hiyo tunahamasisha sana watu wajitokeze kwa wingi, kwa sababu zoezi hili linachukua muda wa siku 7 tangu tarehe 5 linamalizika tarehe 11 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.